Watu wengi wanapokuwa katika maombi halafu wakawa wanalia, wengi wanalia kwa feeling. Inakuwa ni feeling, ni hisia. Sio wanalia kwa sababu ni Roho wa Mungu amewagusa, wanalia wanajikuta labda wako hawezi kujicontrol. No, it is feelings. Wanalia kwa sababu ni hisia zimekuja, na hisia ni hatari sana. Ni rahisi sana kwa adui kucheza na akili yako kupitia nini? Hisia. Kwa moja ya hisia ni kulia, machozi ni hisia. Kwa wewe unapokuwa unaleta hisia, unaomba huku unalia ukizani kwamba ndio unambembeleza Mungu asikie, kumbe ndio unamvuta ibilisi aje. Wewe unadhani kwamba Mungu anakusikia kwa wepesi kwa sababu ya kulia. No, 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 no. No, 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 no. Wengi wao anapokuwa katika hiyo hali, ujue hapo kuna jambo kalikumbuka la nyuma. Hello? Hello? Yaani unapomwona mtu wengi wao anaomba huku analia, ujue kakumbuka. Kwa kinachomliza sio Roho Mtakatifu, kinachomliza ni lile alilopitia. Yaani hilo ndio linamliza hilo. Sasa angalia, anaomba, anazungumza na Baba, bado anakumbuka lililopita. Yaani bado la nyuma linamuumiza. Unawezaje kupokea? Anaomba alafu ghafla mjinga anamwambia, angalia mume wako alivyopiga juzi. Anajikuta machozi ti, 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 ti. Kakumbuka nini? Kipigo. Sio kwamba analia kwamba kaguswa na Roho wa Mungu. No, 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 no. Analia kakumbuka kipigo. Analia akaambiwa baada ya siku 3 nakuja kukufukuza kwenye nyumba. Hello. Ni muhimu sana kuwa makini sana hayo maeneo. Ni muhimu sana. Kwa kinachompelekea kulia ni feeling ya tukio au ya situation ambayo anaipitia, anaendelea nayo. Sasa mara nyingi feelings zinasababisha uchungu. Hisia huwa zinaleta uchungu. Na uchungu ni mlango kwa adui. Ukiomba kwa uchungu Mungu hakusikii. Unaomba una uchungu, unaomba una hasira, unaomba una. Maana unasema msitafakari mambo yaliyopita wala msiyakumbuke mambo ya nyuma. Tazama ninafanya jambo jipya. Maana lazima funga mlango mambo ya nini? Yaliyopita. Unaomba adui anakuletea yaliyopita. Ti, angalia hili. Angalia, unaanza kuyaona. Unajikuta ukitiririka michozi tu, ti, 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 ti. Unaomba unasema, leo maombi ya leo yalikuwa yana nguvu kweli. Nilikuwa nalia ti, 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 ti. Kumbe matukio mjinga alikuwa anakupitishia tu. Ona hili, ona likalitoa la mume kalileta la kazini. Kalitoa kazini kalileta kwenye biashara. Kalitoa kwenye biashara kalileta la watoto. Unayaona tu ti, ti machozi. Hello. Mungu anapendezwa na imani na sio na machozi. Naelewa vizuri eh?